Afisa Mtambuzi wa Ardhi kwa upande wa Unguja. Hapo awali tulizungumzia kuhusu suala la utambuzi kwenye maeneo yetu mawili kwa kipindi hichi cha kota ya tatu. Bahati nzuri tumeanza zoezi hili kwa mashehia mbili ya Meya na Jambiani. Ya pili tutawapa uelewa wananchi, na hili swala la uelewa kwa wananchi tayari tumeshalifanya wiki za nyuma kidogo hivi. Alafu eneo la tatu, process ya tatu ni ugawaji wa fomu na kuweka mipaka. Fomu zetu ziko kama hivi. Fomu hizi kwa wananchi wote ambao tunataka kuwatambua katika eneo la Meya waizipate hizi fomu. Na hizi fomu zetu zinakuwa zina namba. Kila namba inakuwa kwenye nyumba yake, kila nyumba ina namba yake ya hii fomu. Tumepata changamoto kwamba nyumba zao wameweka wapangaji, na huyo mpangaji ulivyomweka, na hili tangazo kwa vile tumetoa muda mrefu, hatujatoa jana na leo, wapangaji tumewaambia wafanye hima, waongee na mabosi wao kwamba wawe na mawasiliano ili tunapita hili zoezi lisiwe gumu. Lakini tunakokwenda tunakuta changamoto kwamba tunakwenda tunaweka fomu kwa ajili ya hili zoezi, mtu anakwambia namba ya simu ya bosi wake haijui, ya mmiliki wake wa nyumba haijui.
Leo shehia ya Meya, kwa sababu leo ni uzinduzi wa kugawa fomu na kuzika beacon kwa ajili ya urasimishaji ardhi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili hiyo. Kwanza tunashukuru kwa kupata mwitikio kwa wananchi katika hili zoezi la urasimishaji ardhi, kwa sababu tumepanga kwenye miaka 5 hii kurasimisha maeneo 15, lakini kwa Zanzibar ni maeneo 10. Kwa hiyo tumeanza hili eneo la Meya, na leo zoezi limeanza vizuri, wananchi wameitikia vizuri.
Katika shehia yangu safari hii tumebahatika kuwa ardhi yetu ya shehia ya Meya inarasimishwa. Wananchi walielimishwa, walishajiishwa na wameitikia wito, kwa sababu leo tumeanza siku nzuri tu, karibu watu tumepita mwingi tumewakuta na wametoa taarifa kama vile walivyoelekezwa.